Watu wa Kapele, mama zangu nisikizeni, haya maisha mnaoishi sio yenu. Mimi najua tofauti ya maisha bora na umaskini, nimeishi yote. Haya maisha wanaoishi watoto sio maisha yetu. Elimu wanaopewa watoto wetu sio elimu bora, sio. Wameshindwa. Kuna mtu hapa ameolewa na mume wake kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mara ya mwisho ameambiwa I love you walipooana, hajawahi kuambiwa neno hilo tena kwa sababu ya ugumu wa maisha. Baba ana stress, mama ana stress, maisha magumu. Umepanda mahindi, ukitoka hivi ukiangalia uone wingu, umenuna. Baba amenuna, mnakutana kitandani wote mmenuna, mtoto kanuna, baba kanuna, mama kanuna. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya ugumu wa maisha. Vijana mjini hawaoi. Mama zetu ambao kimsingi wakifikisha miaka 70 watakiwa sisi tuanze kuwatunza na tuwapelekee wajukuu wawasalimie na kucheza nao tuondoke nao. Leo kila bibi kijijini amepelekewa mtoto amlee, kwa sababu kijana amemzaa mjini anashindwa kutunza mtoto, anapeleka kwa mama yake. Tumewapa wazazi ukiwa wa hali ya juu kwa sababu ya ugumu wa maisha. Vijana hawaoi. Bwana vipi msela, mbona hoi? Bado nipo nipo. Vipi msela, mbona hoi? Bado nipo nipo. Maisha yamekuwa, yeye mwenyewe hawezi kula, anasema nitamlisha nini mtoto? Badala yake nini kimetokea? Nenda mjini, watu wamezaa ovyo. Kuna kundi kubwa linakuwa ambalo litakuwa halina malezi ya watu wawili, baba na mama. Hilo kundi litakosa adabu na maadili. Baada ya miaka 20 litakuwa ni kundi katili katika maisha ya taifa letu. Sijui kama mmenielewa. Sijui kama mmeelewa. Hali ni mbaya. Na ndugu zangu, mambo haya yote yanarekebishwa. Unaanza kutengeneza kitu kinaitwa uwe na sheria nzuri ambazo zitamwajibisha kila mtu, na ndo sababu tunasema tunataka katiba mpya na tunataka tume huru ya uchaguzi ili viongozi wapatikane kwa kuchaguliwa.